Ya tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake na tunaendelea mbele. Hatuwezi kutenganisha maombi, lakini sisi tutaongelea maombi na kuomba, kwa sababu tukiongelea tu maombi na tusipoomba yanakuwa ni masa ya maombi ni kuomba. Neno maombi limetokana na kitenzi cha neno ombi, na kama tulivyoanza watu wa baraka sana hawa walikwambia maana kadhaa za maombi. Ndugu yangu George alikwambia maana halisi ya kwanza ya maombi ni kuomba, lakini unapoomba so, lakini pia jana tukaja tukaongelea tukakwambia kwamba mambo au maisha yana nguvu inayofanya Mungu ajibu maombi yako inategemea kiwango cha nguvu wa Injili. Mimi sio kama nyie mnaohubiri Injili, lakini wewe unafanya biashara, kuna maeneo hautaweza Njombe huko hauta Njombe sema wahenga wanasema hivi, matokeo huwa yazidi uwekezaji wa moja ya changamoto kubwa nyingine ni watumishi kabisa, lakini wanafanya hayo mambo na sio tu Gen Z wakubwa wanafanya kwa sababu gani? Za kufanya ila hawakutibu ile hali. Ndiyo moja ya kitu huwa kinatokea ni kwamba mtu eneo la zinaa haushindi tu kwa kufanya mazoezi asubuhi, mchana, jioni. Ndugu yangu Masao, waambie kidogo, kwa sababu watu wanadhani labda ukiwa unaenda uwanjani unafanya mazoezi, kwa sababu kwenye kanuni za kisayansi kule wanasema ili mwili usiwe active unatakiwa unafanya fanya sana mazoezi.
Petro Mtweve, akusema ukweli, nimewahi kukaa na mtu ambaye alikuwa ni rafiki wa wachezaji mpira wa timu za Tanzania, akawa ananisimulia maisha wale ambao wachezaji wanaishi.
Sawa kabisa.
Wale si wanafanya mazoezi kila siku, wanafanya mazoezi asubuhi na jioni, lakini wanapiga zinaa, wanaishi maisha ya zinaa.
Bwana.
Sasa mimi natamani nikufundishe kitu Gen Z, nikupe kaufunuo kama nguvu ya dhambi, nguvu ya uovu.
Okay.
Kwa hiyo ni nguvu, na kuishinda you need power. To overcome power you have to use power.
Unahitaji nguvu.
Yani ili uishinde nguvu lazima uwe na nguvu. Kama una nguvu huwezi ukaishinda nguvu. Ndio maana Yesu alipoliona hilo akajua kabisa hao watu na watuma waende kwenye ulimwengu wa nguvu, ambao nimesema pale lazima watakaouteka wawe na nguvu. Yeye mwenyewe alisema kwenye Mathayo 11:12 huko, akawaambia mbaki Yerusalemu mpaka mpokee nguvu.
Sawa sawa kabisa.
Anaposema ile nguvu mtakaoipokea mtakuwa mashahidi, sio mashahidi tu wa kuhubiri Injili, ila hata mashahidi wa utakatifu na kuishinda dhambi.
Ndio.
Yaani tunapokaa katikati ya Gen Z wengine wanasema huwezi kuwa kijana rijali ambaye haujichui. Wewe unawapa ushahidi, mimi ni kijana lakini sijichui.
Lakini pia hapo umesema kwamba zinaa ni nguvu.
Yeah.
Na ili ushinde nguvu unahitaji nguvu. Yesu siku moja akawaambia hivi, akawaambia kwenye nyumba kama kuna uwezi ukaiteka nyumba kama umemkuta mtu mwenye nguvu pale, hauwezi tu ukaiteka mpaka umfunge kwanza yule mwenye nguvu, alafu ndo uteke.
Funge. Yes.
So you need power. Na ndugu yoyote nyuma yake kuna nguvu, kama alivyosema ndugu yangu, kila dhambi ina nguvu nyuma yake, na kila nguvu nyuma yake inayo empower hiyo tabia.
Yes.
Ndio, kwa sababu mtu aweze akafanya tu kitu from nowhere, hakuna, haiwezekani. Hebu endelea.
Na hii ndo maana unakuta mtu anasema ninajaribu kuacha, imetajwa kwa watu, unatoka kirahisi.
Shetani ni kama si
Tumesoma sifa za viumbe kwa lengo moja la ule uongo uweze kuharibu.
Ndio maana kuna sehemu Biblia inasema
Yakamsifu. Nikipiga one touch nakuta simu iko pale.
Bwana, ndugu yangu ulikuwa fundi.
Nyuma yangu kulikuwa kuna
Ni kama Yesu alivyochukuliwa na Roho kwenda nyikani, ndivyo hivyo hivyo na Roho.
My God.
Ufunuo ambao kuna roho chafu zina
Hallelujah. Kuna viumbe fulani.
kuna viumbe, lakini mi nataka nikutajie sifa nyingine ya dhambi.
Ni nzuri, ni nzuri ukiwa unaifanya.
Hakuna dhambi mbaya duniani. I'm telling you the truth.
Ngoja tusomee kwenye Mwanzo hapa sura ya 3. Kuna ile sehemu nasema lile tunda lilikuwa la kutamanika.
3:6, fungua 3:6, 3:6.
3:6 Biblia inasema hivi: mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho,
Ndio.
Wow.
nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi aliutwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Na hapo ndugu yangu kuna kitu fulani.
Bwana.
Sio tunda lililomvutia Eva tu peke yake. Listen, ngoja nikwambie. Shetani alifukuzwa mbinguni kwa sababu ya kiburi. Na kiburi alikuwa na shauku ya kuwa kama Mungu. My God, shetani ya kufanana na Mungu ndo ilimponza Eva.
Bwana,
Shauku ya kufanana na Mungu, oh, ni kila nitakuwa kama Mungu.
nitafanana naye ili ni zuri.
Akaona basi ile tunda ni zuri sasa, litanifanya nifanane na Mungu. Ndo kilicho, hakuna dhambi mbaya.
Nikienda geto
Hakuna. Nitakata tamaa ya mwili.
nitakata tamaa.
Na ndio.
Nitazini mara moja tu afu sitazini tena.
Tatubu.
Nitatubu.
Na hapo hapo Eva alipokula lile tunda akaenda akampelekea na mke wake
Na mmewe.
Sio tu alimpelekea.
na mmewe
Bible inasema akampa,
Kampa, alikuwa
akampa.
alikuwa asaidi.
Sasa ana tabia ya kuwashawishi na wengine.
hey! Ndio maana kuna watu wanasema wavuta sigara wana upendo.
Wanashare.
Hebu liongeleni.
Hawajaokoka. Wanawaambia wenzake, hauwezi ukaacha kujichua, unajua vibe la kujichua. Yaani anamwambia mwenzie njoo uone connection imetoka.
Umeona?
Anamtumia mwenzie kweli, dhambi ina tabia ya kushare.
Na sio tu hivyo,
Ngoja. Hebu waelezee connection ni nini? Sio watu wanaweza kama nadhani connection za kazi.
Kazi.
Waelezee connection ni nini?
Hebu lielezee.
Maana ndugu yangu haya mambo ni mazito sana.
Maana
Connection ni zile video za masuperstar. Unakuta mchezaji, muimba mziki, muigizaji wa movie, ambaye amefanya ngono wakarekodi video.
wa duniani.
Sasa zile video zimevuja, ndo wanaziita connection.
Bwana.
Sasa wanafunzi wa vyuo huwa
Haya mambo mazito sana.
Kuna kitu hapa nimekipata wakati mtumishi anazungumza hapa.
Chuo kuna vitu vizito sana.
Wakati mtumishi anazungumza kwa hii habari ya unakuta mtu, unajua kuna kitu nimekitafakari sana. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, unajua watu wa kanisani kama hawana upendo, lakini ukienda baa unaweza ukaenda baa huna hata 100,
Lakini
kalewa
lakini ukalewa.
unatoka umelewa chakali kabisa.
Nini? Ndo kile kile Adamu alipokula lile tunda,
Na Eva
Eva akala.
Eva alipokula lile tunda akampelekea na nani?
amekula akashare upendo.
Adamu ale. Kwa hiyo nataka nikwambie upendo wa watu wa duniani nyuma yake kuna mauti. Yaani kuna shinikizo la wewe tu kufanya dhambi, sio bure. Yaani mtu akutumie hela yake bure.
Bwana.
Sio bure.
Mdada wa chuo hakuna cha bure.
Huyu cha bure. Cha bure mjini.
Yaani kuna siku tu lazima atakuweka kwenye mtego wake,
Na akija kudai hataki tena pesa yake, pesa hairudi.
sio pesa hiyo. Hebu endelea mtume.
Kwa hiyo ndugu yangu unayetufuatilia, tunataka tu address wazi kabisa. Kama wewe ni Gen Z, una hisia ziko hai, ziko active kama za kwangu. Sijajua wewe una hisia ziko ndugu yangu.
Mimi na hisia ziko active. Na yeah.
Yaani active.
Ndugu zangu hisia zao na zangu ziko active sana.
Full charge.
Sasa moja ya zetu ni kwa njia ya kuomba.
My God.
Ukisoma Wathesalonike pale wa kwanza sura ya 4 na mstari wake wa 4, anasema kuuweza mwili wake katika sio tu kuuweza, katika utakatifu.
Katika utakatifu. Uwezo.
Duniani kuna namna ya kuweza mwili. Ukisikia umewaka kapige punyeto, ila hiyo sio katika utakatifu.
Okay.
Na ukifanya hivyo kuna madhara huwa yanatokea.
Sawa.
Mtu yoyote ambaye anajihusisha na zinaa kabla hajaoa wala kuolewa. Leo hii unashuhudia kuna watoto wanazaliwa wakiwa na utindio wa ubongo, matatizo ya utindio wa ubongo.
Viungo kutokukamilika.
Watu wanazaliwa hawajakamilika viungo. Sio kwamba Mungu amependa wawe hivyo. Nataka niwape ufunuo mmoja. Tusome Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari nafikiri kama sio 6. Nataka tuone kuna kaufunuo fulani, alafu tutamwomba Mungu atusaidie tuweze kushinda. Mungu atupe nguvu ya kushinda. Okay?
Ngoja nianze mstari wa kwanza hapa. Aha, ngoja nisome mstari wa pili moja kwa moja. Biblia inasema hivi: na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Nataka nikuonyeshe jambo moja hapo. Bible inasema hivi: na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tatizo lilianzia tumboni kwa mama yake.
Alafu kuna mahali fulani Yesu akawa anapita, akakutana na mtu mmoja aone.
Ehe.
Cha ajabu wale watu wakamuuliza, aliyetenda dhambi ni huyu au wazazi wake?
Sawa kabisa.
Kwa hiyo it means wazazi wa mtu wanaweza kufanya dhambi ikaponza matokeo ya mtoto.
Umeona? Na kuna mahali fulani okay, nimesahau ila okay, ni Kumbukumbu la Torati pale, ni Kumbukumbu la Torati pale ni ile ngapi 30 inasema anasema nimeweka njia mbili mbele yako. Ila pale kuna kitu na mwishoni pale anakiongea, anasema angalia, ni Kumbukumbu la Torati ngapi?
30:15.
30:15. Anasema angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako.
Nenda katika njia zake.
Kuna sehemu nataka ile anasema ni heri uchague njia bora ili na wazao wa huyo mtu, wazao wake, watu wanaofuata nyuma, ili wafaidike. Okay, tuachane na hiyo. Gehazi wakati anaambiwa hivi, Gehazi alikuwa anaambiwa, akaambiwa kwa sababu aliifuata ile padi, anaambiwa hivi, ukoma huu utakupata wewe na wazao wako.
30:19.
Inasema hivi, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Baraka.
Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Umeona? Na hapo tulikuwa nakwambia kuna baadhi ya matatizo yamewakuta watu kwa sababu ya wazazi wao, kama alivyoelezea ndugu yangu. So unaamua kufanya zinaa leo, unaamua kujichua, watazaliwa watoto hawana akili vizuri. Anaenda shule anaanza kuona maluelue, aelewi hesabu sio ngumu kiasi hicho. Mtu anafeli hadi Kiswahili kabisa, hadi stadi za kazi haelewi, kichwa kimevurugwa na zinaa ambayo aliifanya mzazi wake.
Sawa.
Na tumekwambia hivi ili uchukie na ujue kwamba zinaa ni mbaya. Yaani ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Zinaa ni mbaya kabisa ndugu yangu. Sasa moja ya njia njema kabisa ya kushinda zinaa, basi lazima uamue kuwa mtu wa maombi. Na sio tu maombi. Kuna maombi na maombi. Yaani sisi tunafahamu mambo matatu kuhusu kuomba. Jambo la kwanza ni kuomba. Jambo la pili kuomba.
Kuomba.
Jambo la tatu kuomba sana.
Ni kuomba sana.
Hapo lazima uamue, uwe na muda, uwe na muda mrefu wa kuomba. Mtu aombi hata lisali moja, kijana, mwili wako utakusumbua sana sana.
So utakusumbua, utakuchosha.
Yaani utakuchosha. Yaani kuna watu
Na sio kukuchosha, utakuua.
ndugu yangu, yaani mwili unaanza kukusumbua, unakuchosha na utakuua.
Hawezi kukuacha haya.
I'm telling you a truth.
Tena unakuua mapema. Unakufa mapema.
Kuna vifo vya watu wanakufa wakiwa vijana. Mungu hapendi watu wafe vijana kabisa. So uwe na muda wa kuomba, lakini sio tu kuomba, tumekwambia ni kuomba sana. Hapa kijana, lazima uamue kuhusisha mwili, akili, roho, yani mwili mzima, yani unaomba mtu mzima mzima. Hebu liongelee hili kidogo ndugu yangu Masaa.
Huwa kuna ufunuo mmoja nimeupata kuhusiana na maombi, huwa unanisaidia sana. Mimi siku zote naomba nikijua kwamba maombi yangu sio kitu kinachofanya Mungu atende. Ila maombi huwa yanafanya kitu cha muhimu sana kinachomsaidia mtu. Maombi yanaenda kutibu moyo ambao ni mdanganyifu. Mtu anatenda dhambi kwa sababu moyo wa mtu umemdanganya.
Okay.
Ambayo Yeremia 17:9 anasema moyo wa mtu ni mdanganyifu. Sasa moyo wako unakudanganya mpaka unaenda kufanya dhambi. Anasema kwenye kitabu cha Isaya 66:2, anasema mtu nitakayemwangalia ni huyu, mtu mnyenyekevu.
Maombi yanaenda kufanya unyenyekee. Ukishanyenyekea Mungu anakutizama. Mungu akikutizama amesema mimi huwa nawainua wanyenyekevu. Anakuinua, anakuweka above sin. Unakuwa juu ya dhambi. Hautaka kuicommand dhambi toka kwenye maisha yako. Ya, ndo maombi yanaenda kufanya kwa mtu. Dhambi haikutawali tena.
Na ndio maana hapa kuna watu wamefikia level dhambi yani kama ikitokea ametenda dhambi ni yeye ameamua, ila yeye alishatoka kwenye hizo level.
Yes.
Mtu yoyote asiyeomba ni mtu anayesema God, I don't need you today. I can handle the whole life by myself.
Hey.
Yani Mungu sikuhitaji, ninayaweza maisha yangu mwenyewe.
Wenyewe
Mtu yoyote asiyeomba, hiyo ndiyo sentensi inayokuja kwa Mungu kwamba huyu mtu anajiweza,
Anajiweza.
hahitaji msaada wangu.
hahitaji msaada wangu. Na watu wengi waliofeli, watu wengi walioishia pabaya ni watu ambao wanaona wanaweza bila Mungu. Na njia nyepesi tu tumekwambia ya kujua kwamba wewe una kiburi ni ya kuto kuomba.
Ya kutokuomba ni kiburi. Lakini pia jambo la msingi pia kwenye eneo la maombi, amua kuwa mtu wa mifungo. Mwili wa jenzi yote usipoufungisha hauwezi kukusaidia kushinda dhambi. Hautaweza kabisa. Mwili unaokula milo mitatu kwa siku, unaokula milo
Siku 7
Siku
siku 7,
za wiki,
7,
3 mara 7 20.
wiki 4.
21.
Alafu achana na hivyo.
Wiki 4 ndani ya wiki moja.
Kuna ule mlo wa asubuhi, alafu kuna ule mlo wa mchana, ila kuna katikati hapa
Alafu kuna ile katikati ya mchana na jioni.
kuna active, hauwezi kushinda.
Yaani kibiolojia ni kwamba huyu mtu amejaza protini za kutosha.
Sawa. Ana nguvu.
Bwana, wataalamu wananiambia hapa umejaza protini za kutosha.
Lazima zikusumbue.
Una nguvu afu juu unazipeleka wapi?
Kila kiungo kina nguvu, yani kidole, kucha, nywele zina nguvu, kila kitu, yani elewa kila kitu bwana.
Kila kitu, misuli
Misuli yote iko very active.
na nguvu.
Hata au basi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Misuli midogo na mikubwa.
Na tuna dakika chache hapa, tuna dakika kama 7 hivi. Tunataka tumwambie Bwana atusaidie sisi tu, kwa sababu ya kusoma kwenye Bible utakutana na habari za watu fulani wanaitwa wakoma. Wale wakoma wenyewe wakaamua wakasema, sisi hapa hamna chakula, sisi tunatoka tunafuata kule chakula. Ikitokea wakatuua watuue tu, ikitokea tukapata chakula basi tunapata chakula. Wale wakoma walipotoka, Bible inasema Mungu akawasikizisha wale Washami jeshi, kishindo cha jeshi, lakini walikuwa wakoma wanne. Ndugu yangu, siku ambapo utasema leo I start to pray, leo naanza safari yangu ya kumtafuta Mungu, basi Mungu ataamua kuondoka na wewe kabisa. Mungu anaamua kuondoka na wewe kwa sababu umeamua kuondoka.
Amosi 5:4 anawaandikia Israeli, anawaambia, kwa maana Mungu aiambia nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Oh, wow.
Nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Mtu ataanza kuwa hai rohoni akianza kuomba, atakufa kwenye mwili akichagua kufa kwenye eneo la maombi.
Tunataka tumwambie Yesu atusaidie.
Tuombe sana.
Sisi hatuwezi neno lolote pasipo yeye.
Yes.
Jenzi yeyote ambaye anataka kushinda bila kujichafua, bila kujiharibu, kwa sababu kuna watu unaweza ukawaheshimu kwa nje, lakini kumbe wanajichua. Watu wanavaa vizuri, watu wanaapia vizuri, so smart, lakini wanajichua. Lakini mimi natamani mimi na wewe ambaye unatufuatilia tuamue kushinda kwa ushindi. Tunashinda sirini na hadharani kabisa. Yaani watu wakituangalia hadharani, basi iwe ni uhalisia mpaka sirini kabisa. Hapo ulipo unaweza ukaweka mkono wako kifuani na ufuatisha haya maneno, sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Mimi leo nakuja mbele zako, ninakuhitaji sana, ninakuhitaji kuliko kawaida.
Mimi leo nakuja mbele zako, ninakuhitaji sana, ninakuhitaji kuliko kawaida.
Unisaidie niweze kushinda kwenye kipindi hichi cha ujana, kwenye kipindi hichi cha ujana, kwenye majira haya mabaya, katika jina la Yesu.
Unisaidie niweze kushinda kwenye kipindi hiki cha ujana, kwenye kipindi hiki cha ujana, kwenye majira haya mabaya, katika jina la Yesu, katika wewe ninashinda na zaidi ya kushinda.
Katika wewe ninashinda na zaidi ya kushinda. E Yesu, nisaidie katika jina la Yesu.
Yesu nisaidie katika jina la Yesu.
Unaweza ukaendelea mbele hapo kuomba, na kama Mungu amekupa neema ya kunena kwa lugha, Bible inasema mkijijenga kila wakati kwa kuomba katika Roho. Raduske pragada zeblegida maande perusa palata zeblegina razume mente brigadaba yakana makana makanama zememente plagadia ramasunde plagada paruza palanta zebedegedia manto mina moske plegede seme la mama mama makuli ya bahanda la kanama sebelegedebedegedebe. Baba, tumeongea, Baba, tumejifunza, lakini tumerudi tena kwako. Masama na makanta plagada palazina maando. Baba, tunaomba pamoja na hao wanaotufuatilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Razima mantele blegida bahando zabalanta plagada balazo plagadia aseme minta plagada azaplagadagadagada azebedegedebedegedia asebadada makuna makanama asabadagadagada legedebedigadaba labadagadia shima makanta plagadaba. Baba, tuamshe tena, Baba, tuamshe tena, Baba, iamshe miili yetu ishinde. Rajuza zila manto za blade aseplagada aseplagada radina. Hapo ulipo muombe Mungu, mwambie Yesu, bila wewe siwezi. Akana makanama asebelegedebelegedebelegedebe asabalagadabalagadaba legedebelegedebelegedia zebelebebebe indarabababa shandarabababa yegedegedegedia manta blagalababa aseba gedebelegadebe. Baba, tumeamini na tunajua inawezekana. Rabababaruma mama sendele bebebe azebedegedia asobododo zabadagadi zebedegedebede asabadagadabada. Inawezekana e Bwana. Asabadagadabadagada azebedegedegedegedia makarabadagadabadagadaba rebedegedebedegedia zebelegedia. Ngoja tujifunze kidogo kwenye Ayubu. Kuna mstari mmoja hapa unanijia, Ayubu 1 kala masinda bahando la kanama la karaba. Mstari wa kwanza Biblia inasema, Ayubu 1 mstari wa kwanza Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kitu kilichomfanya Ayubu aendelee au apate utajiri mwingi, moja ya sifa Biblia inatuambia, ukiachana na kwamba alikuwa mfanyabiashara, ila Ayubu alikuwa ni mtu ambaye aliepukana na uovu. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye aliepukana na uovu, aliamua kumcha Bwana. Nataka tumwambie Bwana hapo atupatie ile nguvu ya kumcha, nguvu ya kumheshimu yeye na nguvu ya kuepukana na uovu. Baba, katika jina la Yesu, kara masuba lantania zepelegedia, kile ambacho ulimsaidia Ayubu akaweza kuepukana na uovu, na sisi Baba unaweza kutusaidia.
Tusaidie tena Roho, tusaidie tena Yesu, tusaidie tena Yesu. Wewe ulitusaidia Ayubu, na sisi tunatamani ile roho uliyoweka ndani ya Ayubu.
Rasuma manteblegede sebebelima manta plagadaba zepelegedia rasuma manta plagadia zabadagadagadaga.
Tunatamani Yesu, tunatamani Yesu, tunatamani Bwana
Ile nchi ya Usi ilikuwa na watu wengi, lakini Ayubu alitajwa kuwa mcha Bwana, alikuwa mtakatifu.
pamoja na watu kujichafua, pamoja na watu kuwa waovu, lakini Ayubu alichagua kuishi mtakatifu.
Makazabalagadabadagadabadagadaba zebedegedebedegedia zebedegedebedegedegedia rabababadusa dedededede lebedegedia makana makanama lekene mokoto plagadabalagadabalagadagadagadaba zebedegedegedegedebe.
Ayubu alichagua kuwa msafi. Ayubu alichagua kuishi na wewe, hakuangalia wengine wanafanya uovu, hakuangalia dunia imeharibika namna gani, lakini alikusikiza wewe.
Na sisi e Bwana tumechagua makarabadagadagadagadagadaba sebela mama mama
Yesu tunaomba.
Sunda la baba baba la kana makara bakalaba la masunda la sute kalabadabadagade
Roho wa kutunza wewe. Baba nisaidia Bwana Baba, kama ulivyomsaidia
Kutunza wewe
kalabadabasunda balagados la kanama.
Masopadiga Shako Pandega Gabedega Mesopadiga Mande Karabasha Baba
Yesu asante. Kala masunda la balika babolia. Biblia inasema yoyote myaombayo aminini mmeyapokea, nayo yamekuwa ya kwenu. Hakika Bwana ametusaidia tena kwenye eneo la kushinda dhambi, hasa dhambi ya zinaa. Muamini Mungu, endelea mbele na hii tabia kuomba usiiache. Hii ndo inauisha mwili, inauisha ibada, inauisha wewe kuendelea kufanya mapenzi ya Mungu, na hapo utaendelea kuwa bora sana. Ya, niko na ndugu zangu hawa, na kesho tutaendelea tena hapa hapa mida ya saa 4 kamili, na kesho tunamshukuru Mungu, tutaanza vizuri na Mungu ameshatusaidia sana. Naamini sasa hivi unatupata vizuri kabisa, unatusikia kwa sauti nzuri kabisa. Usikose kesho, tutakuwa tena hii wiki, tutachaji. Inawezekana kesho tukapata muda mzuri wa kuomba zaidi katika jina la Yesu aliye hai. Na tulikuwa na hapa na ndugu yangu hakujitambulisha, naomba ajitambulishe. Inawezekana unamfahamu, lakini kwa faida ya watu wengine jitambulishe.
Mimi kwa jina naitwa Brother David Masao, nimeokoka, nampenda Yesu kabisa. Ni mtoto wa Gilgal, Dar es Salaam hapa, pia ni mwanafunzi nasoma chuo cha DIT mwaka wa pili pale. God bless you.
Amen. Lakini niko na ndugu yangu hapa mtu wa mifumo kabisa, mifumo ya rohoni na ya mwilini. Jitambulishe ndugu yangu.
Haleluya. Kwa majina naitwa George Aloyce, nimeokoka na mpenda Yesu, na baba yetu ni Bishop Paul Israel Shabani. Karibu sana kanisani kwetu Gilgal Revival Church, uje ujichaji uwake tena katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni yale yale, Roho Petro, na nimejaa Roho Mtakatifu na ninanena sana kwa lugha. Halo, tukutane kesho mida kama hii ya kesho.
Amen. Yeah.
Wewe sasa uwe balozi kesho, walike watu, alika watu wawili, watatu, watano, share link kwenye magrupu yako, na kesho tuwe wengi na wote tubarikiwe na tubadilishwe katika jina la Yesu aliye hai.
Ndio.
Najua kuna mwingine anapenda tuendelee kuwepo, lakini tuna ratiba nyingi bwana.
God bless you.
Amen.
Amen.
Oh, Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Asante Roho Mtakatifu, umetusaidia.